Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka mara nyingi sana umekaa unajiuliza kwa nini naomba dua lakini sipati au sioni athari za dua baada ya kuziomba. Leo insha Allah utapata faida iliyokuwa adhimu kabisa, huenda ikawa sababu ya kuanza kujibiwa dua zako na ukapata athari za dua baada ya kuziomba. Tuelewe ya kwamba liduai arkan wa ajniha wa awqat wa asbab. Bila shaka dua ina nguzo zake na ina mbawa zake na ina nyakati zake maalum na ina sababu zake. Fa in wafaqa arkanahu qawi, kama dua yako itawafikiana na nguzo zake basi itakuwa na nguvu. Wa in wafaqa ajnihatahu irtafa, na kama itawafikiana na mbawa zake basi itapanda juu, itainuka, itapaa. Wa in wafaqa awqatahu faz, na kama itawafikiana na nyakati zake maalum za kuiomba basi itafuzu. Wa in wafaqa asbabahu najah, na kama itawafikiana na sababu zake basi itapasi. Ama arkanahu, tukizungumzia nguzo zake ili upate kuzijua, hudhur alqalbi maa Allah, wakati unaomba dua yako moyo wako uwe umehudhuria, upo pale pamoja na Allah, umejaa umekuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walkhushu'u lillah, na uwe mnyenyekevu wakati unamuomba Mola wako subhanahu wa ta'ala, mnyenyekevu. Walhayau min Allah, na vile vile umekuja kwa Allah ukiwa na maasi na madhambi mengi. Kwa hivyo muonee haya, mstahi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakati unamuomba dua. Warajaa karamillah, na uwe unataraji ukarimu wake Allah jalla jalalu. Ama tukizungumzia mbawa zake, mbawa au mabawa ya dua, as-sidqu wa aklu halali, na kuwa mkweli wakati unamuomba Allah jalla jalaluhu, huwa ni mkweli na uwe unazoea ukweli katika maisha yako, na vile vile lakini pia uwe ni mwenye kula chakula cha halali. Wa awqat, tunapozungumzia nyakati zake, awqatuhu awqatul faragha, ni nyakati za faragha, ay faraghul qalbi mimma siwa Allah, moyo wako uwe umetakasika, uwe msafi, hauna chochote isipokuwa Allah peke yake wakati unamwomba. Wal khalwa ka waqti sahar, na vile vile uwe wakati wa faragha, wakati upo chemba peke yako, hasa wakati wa sahar, wakati wa kabla ya alfajiri. Ama kuhusu sababu zake, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, sababu kubwa ambayo itaifanya dua yako iwe ni makbul na yenye kujibiwa na kuitikiwa ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna ad-du'a la yuraddu idha kana qablahu wa ba'dahu as-sala ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa dua ambayo inakuwa kabla yake ni kumsalia Mtume na baada yake ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni dua ambayo hairudi nyuma, inajibiwa pale pale. Kwa hiyo kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu, dua yako ikiwafikiana na nguzo zake basi itakuwa na nguvu, ikiwafikiana na mbawa zake basi itapanda juu, itapaa, na ikiwafikiana na nyakati zake basi itafuzu, na kama vile itawafikiana na sababu zake itapasi. Umezijua vizuri, rudia klipu hii mara baada ya mara ili upate kujua tatizo liko wapi ninapoomba dua, dua zangu hazijibiwi. Umejua leo basi, lakini pia unapojua lifanyie kazi, kwa sababu una haja, una mahitajio yako yale ya kila siku, una haja kujibiwa dua zako ili maisha yako yawe bora, ili upate kuwa karibu zaidi na Allah jalla jalaluhu. Allah mtukufu asema id'uni astajib lakum, niombeni nami nitakupeni. Sasa umejua sababu za kuomba dua na uiombe namna gani ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuitikie na uone athari za dua. Fanyia kazi klipo hii, na lakini pia usiwabakhilie wengine ambao wana haja kujibiwa dua zao kwa klipo hii, wafikishie ili tupate thawabu mimi na wewe, na kupenda kwa ajili ya Allah, mkono kwa mkono hadi peponi.